Habari, mimi naitwa Jolie, ni msanii mpya ambaye natamba, naweza kusema natamba na ngoma bado mapema. Yes, kabla ya kuanza safari ya kimuziki, naweza kusema kwamba muziki wangu ulianza kwanza kutoka mwenyewe kwenye moyo. Ni kipaji ambacho tumebarikiwa na Mungu kwenye familia yetu. Baba yangu alikuwa anapiga solo guitar, mamangu ni nursery teacher, lakini wote wametuinspire sisi kuwa wanamuziki. Babangu alikuwa anapiga band za kanisani, band za kina nani, band kubwa kubwa tu za zamani, sijafuatilia sana, lakini alikuwa anafanya na yeye ndo ametuinspire. Sikizeni nyimbo fulani, Jolie unaweza kuimba kopi ya Mariah Carey, sijui unaweza ukairudia. Yani mambo kama hayo tunayofanya THT sasa hivi nimeshazoea tangu nyumbani. Kuimba nimeanza nikiwa na miaka 4, nilianza kuimba. Nilianza kuelewa kwamba kumbe nikiimba inapendeza. Nilipokuwa naimba mbele za watu kanisani, shule, kwenye sehemu tofauti tofauti, sauti yangu ilikuwa inawapendeza watu wengi. Ah, okay, Jolie kumbe unaimba. Nikagundua hicho kitu. Kwa hiyo nikafikiria kitu kizuri cha kufanya ni muziki. Muziki unaweza ukanisave, ukaniokoa, ukanibadilishia maisha, ukanitambulisha kibiashara, kwa sababu muziki sasa hivi tunafanya ni kama biashara. Niko THT sasa hivi nasimamiwa pale, kila kitu ambacho kinaendelea cha kwangu kimziki na kimaisha ni THT wananisimamia. Jolie ni msanii ambaye amebarikiwa kipaji. Yaani kuimba sio kama nabahatisha kama wasanii wengine. Nimebarikiwa kipaji hicho ninacho. Yaani hata ukiniamsha usiku kuimba nyimbo fulani kama naifahamu, naijua na naweza nikaifanya tofauti na kisanaa zaidi. Dadangu anaimba, ameimba Mapenzi Kamari, na yeye anafanya muziki na mimi nafanya muziki. Lakini tunaweza kusema hatufanyi muziki wa pamoja, yeye anafanya muziki wake na mimi nafanya muziki wangu. Kuna watu wake wanaomsimamia na mimi na watu wangu wanaonisimamia. Wasichana ambao wanaimba sana na ninawakubali, kuna Ruby. Huyo ndo msanii wa kwanza naweza kusema na niko proud, yani nakubali kabisa kusema kwamba Ruby ni anaimba. Ruby, Maua, Vanessa, Nandy. Mimi naamini Tanzania wenye vipaji ni wachache sana. Watu wanaimba kusema kweli, lakini ile kuimba kisanaa kabisa kwamba huyu yuko talented ni wachache, naweza kusema. Tanzania hamna. Na hicho kitu nahisi ni kweli. Ruby peke yake, na ndo hata kwa mara ya kwanza alipofanya nyimbo yake ana yule, nikasema yes, huyu ana kipaji. Yaani nikamark kabisa jina lake kwa sababu ilikuwa ni jina gumu, nikalimark kabisa Ruby huyu nitamsearch YouTube. Nilihisi ana kitu cha tofauti, niliona ana kitu cha tofauti. Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa. Shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio wewe utapoa. Kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema. Oh, ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu. Hey baby, ila bado sio mbaya. Tanzania naona kama bado wako wachache, so siwezi kujihesabia na mimi, lakini kwa wale wasanii ambao wako talented, wana vipaji vya kweli, sio vya kibiashara, hata wanaweza wakaimba wakamconvince hata Rais Donald Trump akawasikiliza. Wachache sana kimuziki. Kwa watazamaji, napenda kusema karibuni kwangu, na mimi nimekaribia kwenu. Nimekuja kama msanii mdogo chipukizi. Wasanii wakubwa wapo wengi wakubwa, mimi naweza kusema ni msanii mdogo, na umri mdogo, msanii mdogo, lakini na kipaji. Kwa hiyo wanipokee, wanisikilize, waangalie mazuri yangu, mabaya yangu wasifuatilie. Yes, na kazi zangu wazisupport.